Dada yangu mwimbaji, Mungu akubariki. Utaimba. Amen. Maana uimbaji sio yetu, Mungu aliweka ndani yako, lazima ufanyishe kazi. Sema amina. Kwenye kisima cha Siloamu, sema kisima cha Siloamu. Kwenye kisima cha Siloamu ilikuwa ni mtu mmoja alikuwa anaponywa kwa wakati, kwa mwaka mzima ilikuwa ni mtu mmoja ndio anaponywa. Biblia inasema kwenye ile kisima cha Siloamu palikuwa na kusanyiko ya watu wengi, zile magonjwa ambayo ilikuwa imeshindikana. Watu walikuwa wanapeleka watoto wao, wapendwa wao kwenye sehemu tofauti tofauti, wakitafuta uponyaji, wakitafuta jinsi watapata matibabu. Lakini kulingana na, kwa sababu watu ni wengi kwenye dunia na walisikia habari za Siloamu, kila mtu alichukua mtu wake na kumpeleka Siloamu. Kila mtu alisema huyu mahali imefika ni apelekwe Siloamu. Biblia, Bethsaida, amin. Alikuwa anasema kila mtu apelekwe Bethsaida. Watu wakakusanyika wengi pale Bethsaida. Biblia inasema malaika alikuwa akishuka mwakani anaitibua maji. Yule mtu wa kwanza atakayeingia kwenye kisima, yule mtu wa kwanza atakayeingia kwenye kisima anapata uponyaji, anatoka akiwa mzima. Mtu wa pili alikuwa akiingia, hata aingie mara ngapi, alikuwa hana uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Walikuwa wanajua aje kwamba leo hii ndio malaika ameshuka akaitibua maji? Hapo ndio kizaazaa iko, hapo ndio umefika, hapo ndio siri ya hiyo andiko iko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mnaenda kwa sababu kanisa imejaa watu milioni, unafikiria hapo ndio iko, kumbe si hapo. Sio wapi? Uponyaji wako hata pengine iko kwenye street. Feris, nguvu yako pengine iko kwenye street, lakini unasema mimi naenda kwa maana hii iko na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio siri ilikuwa. Walikuwa wanajua aje kwamba sasa wacha niruke ndani, maana malaika ametibua? Hapo ndio Biblia inakuambia. Hapo ndio waandishi walioitafsiri Biblia hawakukuambia. Hapo ndipo wajanja, unasikia? Mimi nawaitanga conmen of the gospel, the system. Wale watu waliweka system ya Biblia, hapo ndipo walikufi. Kwa sababu ukijua wewe utajua mienendo za malaika duniani. Sema amina. Sipige Yesu makofi kwa hiyo. Ulikuwa unajua hiyo? Ile siku utajua taratibu na mienendo za malaika duniani, maana hata leo malaika wanatembea. Hata leo. Hata pengine umepitana na yeye kwa barabara. Hata pengine unakaa hapa na yuko hapa, lakini wewe huwezi muona. Mienendo ya malaika utakapoijua utaratibu wao, sasa itakuwa rahisi. Biblia inasema kwamba alipokuwa amejitenga Yakobo, akaambia watu wake waende vikundi vikundi. Yeye akarudi wapi? Akarudi nyuma, akaingia Peniel. Alipokuwa pale Peniel, Biblia inasema akatokezea mtu, akaanza kupigana, kupambana na Yakobo. Biblia inasema walipambana mpaka ilipofika asubuhi, kunataka kupambazuka, akamwambia niachilie niende, maana kutakapopambazuka watu watanio. Naye akasema hapana, mpaka unibariki. Alijuaje kwamba huyu mtu mnapambana ni mtu ambaye ako na baraka yangu? Alijua aje? Hizo ndio vitu mnafichwa katika Biblia.
The knowledge of the Bible, the hidden side of the Bible, that is the place. Ile pazia ambayo imewekewa Biblia ndio inafanya Wakristo wanateseka. The Christians, they pray. Kuna wale wakikutolea magoti yao ni nyeusi kama hii speaker. Wamepiga magoti miaka na miaka. Kuna yule akikuonyesha kama angalikuwa anazoa machozi yake kuweka kwenye bakuli, ingekuwa swimming pool. Mnaweza swim ndani. Akikwambia kichwa imemuuma mara ngapi, akikuhesabia zile siku ambazo amefunga, unaweza ukahesabu kwamba wewe ungekuwa umekufa. Kwa nini? Ukimuuliza katika machozi hii yote ambayo inaweza ikaleta swimming pool, katika hii magoti yako ambayo imekuwa nyeusi kama spika, ni nini umewahi kupata majibu? Anakuambia vitu vidogo sana. Katika vitu 100 ameziombea, anaweza kuambia mbili. Na hata hiyo mbili ambayo anakuambia haikukuja strong. Anakuambia ilikaakaa ni kama, lakini haikuja yenyewe. Ni kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu siri ambayo imefichika katika Biblia haijafunuliwa watu. Wale walioketi kuifanyia Biblia tafsiri, kuiandika Biblia, wale ambao Constantine, unajua kuna watu ambao hawajui ni nani alisababisha Biblia kuandikwa. Biblia hii unaiona imekusanyika hivi, iliandikwa na mtu mmoja wa Kirumi, alikuwa ni mfalme wa Kirumi in the days of Roman Empire, in the days of power, wakati ambapo super power ilikuwa kwa mikono ya Warumi. Sasa Warumi ni watu werevu mno, walianza kuona kwamba sehemu fulani binadamu wanaanza kuwatoka. Utawala wa binadamu inakuanga katika kitu kinaitwa system, imefichika ndani ya kitu kinaitwa system, na system inakuanga imekustudy na inajua wakati umeanza kuiondoka, wakati umeanza kuiasi. Na system ikijua umeanza kuiasi, huwa inatafuta mbinu ya kukurejesha uendelee kukuwa loyal. So wakati hiyo paliinuka wale wanafunzi wa Kristo, wa Yesu Kristo, wakaanza kupatia watu tafsiri ya maandiko kulingana na vile Yesu Kristo aliwapatia tafsiri ya maandiko. Nitakwambia kwa njia gani. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alianza kuwafundisha wanafunzi wake, kuwafunulia Torati kiundani, vile yeye ameshikamana na Torati aliwafunulia, lakini hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia vile alikuwa akiwaambia. Hakuna. Lakini Yesu Kristo aliwafunulia wanafunzi wake, akawaambia kila kitu. Siku Musa alishika ile fimbo, alipoifanyia hivi, ilikuwa imefanya hivi katika ulimwengu wa kiroho, ndio ikasababisha jiwe ikatoa maji. Alipoguzisha hiyo fimbo kwenye bahari, ni kitu fulani ilifanyika. Unajua, wakati alipokuwa akichukua fimbo, wakati alikuwa anaifanyia kitu ameifanyia, kuna maneno alikuwa anainenea. Ananenea bahari na ananenea fimbo. Sasa ile fimbo inapokutana na ile maneno ambayo bahari imesikia na fimbo imesikia, zikishikana bahari inafunguka. Sasa hizo ndizo maneno ambazo watu wamefichwa. Hii ndiyo habari ambayo watu hawana. Ukiipata hiyo habari, hawakudanganyi wale wachungaji wakikuambia unaongelesha pesa inakuja. Ni ukweli, unaiongelesha inakuja, lakini hiyo siri, hiyo system, hiyo uweza, to have authority over the nature is not something easy. It needs a class. Inahitaji elimu, darasa, kuingia kwenye elimu. Mambo ya kupigiwa kila saa pepo toka, pepo toka, hakuna. Ulimi wako Ina uweza wa kufanya kile unachotaka. Ulimi peke yake, the tongue and your eyes has an ability to give you whatever that you want, lakini mpaka ukue katika utaratibu wa elimu iliyowekwa. Ulimwengu wa kiroho sio ulimwengu unajifunua tu kwa mtu yoyote. Ulimwengu wa kiroho una siri nyingi, na ili ifike kiwango ya ulimwengu wa kiroho kujitrust, kukutrust wewe, kukufunulia vitu vyake, inachukua muda, inachukua muda. Wewe unaweza fikiria nikifunga sana ndio itafanyika. Kuna wakati wa kufunga, kuna wakati wa kuabudu na inafunguka. Biblia inasema Daudi alikuwa akishika gita, naona gitaa yake na kuichapa zile strings, mbingu inafunguka, inatii. The nature obeys. Kakijana kadogo, lakini anashika gita, anaitandika gita, akiipiga gita, pepo ambayo imekuja juu ya mfalme inatoka peke yake. Hakuna pepo shindwa, hakuna kofi, hakuna kusukuma uanguke, eh? Hakuna, hakuna. Haleluya! Ndio maana ukisikia sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, mbingu inasikia hiyo maneno, inasema huyu kuna kitu amejua, kuna kitu huyu amejua. Wakati utakaposema hayo maneno katika wimbo, uiseme kwa wakati. Kama malaika alikuwa anapita anasimama, kwa sababu the acknowledgement of a super supreme power imetajwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribungi kuwapeleka katika polepole, kuwaelezea habari zinazohusikana na ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Mahali tatizo liko ni kuzishikanisha hiyo ulimwengu yote mbili. Ukishashikanisha utaona the portal. Hii kanisa ikifungwa, ufungwe macho, uambiwe utoke, kama hauoni mlango, miaka 10 utatoka hapa ndani. 10 years utatoka wapi? Hapa ndani utaenda ukipapasa papasa, lakini hauwezi kutoka. Utakuja kutoka ile siku mtu atakushika mkono akuonyeshe mlango, ama mtu akuje akutoe ile kitu imekufunga macho. Na hiyo ndio mimi nakuja kukutoa kiwi ambayo limekuingia kwa macho uweze kuona. Sio lazima ukuje kwa apostle. These are the things that when you know, you do it by yourself. Who did it for apostle? Who did it? Kwa nini usikae ukajiuliza ni nani yeye alimfanyia apostle mambo yake ikafunguka? Ni nani? Ni nani? Elimu, elimu, kaa kwa elimu. Na elimu sio ya Jumapili moja, sio ya Jumapili mbili, sio ya Jumapili tatu. Elimu hata ile ambayo imekupatia wewe kukuwa mwalimu, umekaa kwa shule miaka 18, miaka 20 ndio serikali ikakubali ikasema huyu amequalify kukuwa mwalimu. We cannot just think that when we come to church on Sunday basis, 1, 2, 3, our eyes shall be opened. Na kuambia kama kuna ulimwengu ambayo inatii sheria bila kuvunja hata tone, ni ulimwengu wa kiroho. Ukisikia mtu anakuambia kwa nini Mungu asiue shetani na binadamu waishi sawa, Ni kwa sababu ya kitu kimoja, kitu kinaitwa sheria. The only thing that makes the devil to have power, mpaka ufikirie kama anatoshana na Mungu, ni kujua sheria, elimu ya sheria. Maana shetani yeye alikuwa dunia ikiumbwa, alikuwa akiona kila kitu ikipewa sheria yake, alikuwa anaijua, anaiangalia. Hata ukienda kwa shetani saa hii, uamuke leo useme mimi nimechoka na Mungu, naenda devil worship, kitu cha kwanza unawekwa shule. The first thing they do, asikudanganye mtu akwambia nilienda jana nikapewa gari, nikitoka na gari. Hakuna, unaingia kwenye shule kwanza, na wanakuweka kwenye shule, wanakufundisha vitu mpaka kiwango wanakuambia kwamba sasa umequalify, now we can give you money, unaweza tengeneza pesa Kitengela. Sasa tutakupatia kitu fulani itafanya hivi na hivi na itoe ma. Ulikuwa unataka pesa eh. Lazima uingie kwenye shule. Wakristo hatutaki shule ya kufundishwa vitu vya ulimwengu wa kiroho. Tukisema tuko na kesha, Wakristo hawawezi kuja, na unataka macho ifunguke. Hakuna. Mzee Norbert, ukweli ndio huu. Wanataka kufunguliwa macho. I want to know who is attacking me in our family. There is, and I can say that 100 times. Hata uniamshe saa 9 ya usiku. Mwingine akaniambia, I don't think in our family iko. Amwambia ndugu yangu, iko, ni wakati ijafika ya kufinya button. Isiku ikifika ya kufinya button, ataifinya mkiwa mmelala. Every step you take, there is always a bad person you meet or a good person you meet. Everywhere you go, in your place of work, you are sitting with your brothers, ndani yao, ndani ya hao ndugu zako, mnaocheka na wao, mnaokula na wao, Iskariot ako ndani. Kwa marafiki zako mnaokaa na wao, mnaokula na wao, na unaweza kuta kwamba Iskariot ni yule mtu ambaye unaweza nyima watoto wako umpatie yeye. Yeye ndio Iskariot. The spirit, hakuna mtu hii dunia ako na spirit of attraction kama mtu mwovu in your circle. Anakuanga na nguvu kwa sababu ufalme wake unampatia ile nguvu, ndio ili aweze sababisha uharibifu. Lazima ukue katika ulimwengu wa hekima. Lazima hekima na maarifa na ufahamu iingie ndani yako. Sikiliza Mungu anavyowaambia wana wa Israeli. Ilifika wakati Mungu akanena na Isaya, akamwambia Isaya, unajua wana wa Israeli wanakosea wapi? Akawaambia, hebu enda uwaambie maneno haya. Fungua Isaya 51. Isaiah chapter 51. Nisomee kwa lugha ya Kiswahili. Nikufundishe siri iko hapa. Sawa Peris? Nikufundishe siri iko wapi? Iko hapa. Ukitoka macho yako imefunguka, utakuwa unaenda ukijua, yes, I know whom I am. I know who I am. I know who I am. Ukitoka hapo, shetani atang'ang'ani. Anakupiga na kitu kidogo sana. Lakini umetoka ukisema I know who I am. Who are you? 51 verse 1.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Nisikilizeni.
Nisikilizeni.
Ninyi mnaoifuatia haki.
Ninyi mnayoifuatia. Yaani kila mtu, ili mambo yako iende sawa, ni lazima ukutane na haki ana kwa ana. Hiyo kitu kinaitwa haki. And that is the spirit.
That is a spirit. Biblia inasema Mungu akasema maneno yangu ni roho. My words are a spirit. So any word that God have spoken, ujue kwamba ni spirit. And that spirit is a living being. Ni kitu ambayo iko na uhai. It is called a spirit, maana iko na uhai. Kwa hivyo anaposema ya kwamba nisikilizeni ninyi mnaoifuatilia haki. Haki ni kitu kilicho hai, iko na uhai. Unaweza ukaitafuta ukaipata, na unaweza ukaitafuta na ukaiko. Ni haki ndio itakupatia kitu unataka chini ya jua. Aha.
Ninyi mnaomtafuta Bwana,
Nyinyi mnaomtafuta Bwana, kwa sababu Bwana na haki ni kitu kimoja. The Lord and righteousness ni kitu. Aha.
Uangalieni mwamba ule ambao
Sasa anawaelezea sasa kwa utaratibu vizuri, anawaambia kitu cha kwanza, look at the root where nyinyi mulitoka, mahali nyinyi mulito. Angalia baba yako, wewe ulitoka kwa huyo baba. Study your father, study your mother for you to understand why you are in the situation you are in right now. Kaa chini, kaa chini. Angalieni ile mwamba uliotolewa angalia shimo uliotolewa. You will never go above the altars of your family until you raise a family, an altar which is different from theirs. Ipambane na ile yao. Lakini as long as you are still depending on that same altar, you will live by its mercy. You will live by the covenants that made that altar to exist. No altar that does not have a covenant. No altar that does not have a covenant. It is the reason of a covenant that makes altars to be raised, that makes altars to exist. Bila maagano hakuna kitu kinaitwa madhabahu. Hamna. You want a good family, you want a husband, you want a wife, you want a good business. The Bible says, can you go back and study? Take your time and study the stone you are hewn out. The place wewe ulitolewa. Kuna mahali wewe ulitolewa ndani yake na unaishi kulingana na hiyo sehemu. Kama wewe ni jiwe ya ngurunga, hauwezi kubadilika kukuwa machine cut ukifika kwa kiwanja. Kama wewe ni machine cut, hauwezi kukua ngurunga ukifika kwa wewe ni machine cut. Bwana Yesu asifiwe. Hii tile ilitolewa kwenye jiwe fulani. Hii mabati ilitolewa kwenye jiwe fulani, na hii haiwezi kuwa ile na ile haiwezi kuwa. Kwa hivyo unapotaka ushindi, mahali inaanzia, isome familia yenu. Ninahubirianga watu, ninawaambia, can you study the patterns of your family? Kabla useme nikuombee, hebu soma the patterns of your family kwanza, zisome. Ukishaisoma the patterns of your family, hapo sasa ndo utajijua wewe ni nani na hatua zako ni za aina gani. You will never know your steps. Ile saa unaenda kuingia kwenye mtego, huwezi jua kama haujui taratibu za familia mahali umetoka. Mitego zinafanana za familia yenu.
Zinatofautiananga mahali kidogo, mahali kidogo sana, lakini mitego ni ile ile. Ukisoma, kuna watu werevu ambaye anaangalia familia yake, anasoma anko zake, anasoma ndugu zake, anasoma ndugu watoto wa anko zake, makazi zake, alafu anakama hapa anasema hii yetu iko na kamnyweso, hii yetu bia haipiti mbele, haisimami, hii yetu ni mbaya. Unaona kama ile mimi nilitoka, bia ni chai. Ndugu yangu, ukiweka nyama na ni Wamasai, uweke nyama hapa na uweke bia hapa, aamuke na njaa, atachukua bia akufie mbele. Yetu, mimi sisemi ya mwingine, nasema. Na ile wakati nilikuja kuishinda hiyo kamnyweso, sikuamuka tu nikaishinda, na ilinitesa ndugu yangu, ilinilalisha nje mnyweso. Mnyweso ilinigongesha vitu. Hii alama ni mnyweso, hii unaiona hii. Hii ni gari imenigonga nikiwa ndi sioni. Paa Sultan, Paa Sultan Hamud. Siwezi sahau mpaka leo. Hizo nguo nimeiweka mpaka leo, naweza leta hapa nikaziweka ushuhuda. Gari ilinigonga ikanitupa kwa machanji. Gari ya lori ya mafuta hii, hii mafuta hizi zinabeba mafuta hii, ile petrol inapita mbio. Bahati nzuri haikuniua kwa sababu ilinigonga ikanitoa nje ya barabara. Na saa hizo gari ya askari inakuja, wakashikwa. Na unajua kwa sababu ni ulevi, hiyo kesi ilienda aje? Na mimi nikaachwa na maalama zangu. Na ukienda kwa familia yetu, mwingine ako nayo hapa, mwingine ya hapa, mwingine ya kila mmoja ukimuuliza hii ililetwa na nini, nikamnywe. Nilipoigundua ile, kwa sababu nilikaa mpaka nikachoka nayo, maana sasa imenikalia, hainipatii nisonge mbele, hainipatii ni make hatua. Nanunua sufuria leo za bei ghali, kesho kakiatu kangu kazuri, siku mbili pesa ikiisha nauza. Ndio mimi huyo. Ulinunua sufuria 2,000 unaenda kuuza 200. Hii demon ni mbaya. Madhabahu ni mbaya ndugu yangu. Pap. Soko 100 upate ya kutoa loko. Wanaita loko. Upate ya kutoa loko. Sasa ndio utaona sasa vizuri. Ile wakati mwingine ulikuwa huoni. Sasa ndio macho inafunguka, sasa unaanza kuona kwamba kunaelekea wangu hivi. Na nilikaa nikaisoma hiyo pattern. Na nikajua shetani hakuwa anatumia vitu mingi kwangu. Hakuwa ananinyima kazi. Kazi utapata lakini haikusaidii. Kazi utapata lakini haikusaidii. Naweza nikapata kazi nikashika 100,000. Nikashika laki bani yangu mpaka saa ile shilingi ya mwisho, na sio hiyo shilingi ya mwisho itaisha mpaka ile sufuria nilinunua nilipopata. Najua ukipata laki unakuanga na moto kwanza. Hiyo leo nanunua kila kitu ambayo ni nzuri inapita mbele ya naiweka. Kumbe shetani anakaa tu kando, ameshika, anacheka, anasema hata hiyo ni mzuri, weka ndani. Hata hiyo ni mzuri, weka ndani. Weka ndani. Unazinunua kuzinunua. Sasa unaenda kwa bar. So unajua sasa ndo unakuwa sasa wewe ndo MCA. Ule anapita akikusalimia tu, unajua wakati hiyo anapenda kuita Masai. Masai sasa hata umjui. Unasema pewa. Patia huyo ile anatumia. Yeye anatumia. Pea. Asubuhi ikifika unaenda kuangalia simu ile pesa ambayo umetransact. Umetransact karibu 10,000 na. Ukiangalia ile bia umekunywa ni mbili. Inaenda hivyo wiki mzima, kwa sababu sasa ukiamuka unasikia Ukiangalia hivi, unaangalia hapo kwa M-Pesa, unaona kwamba bado kuna kitu kama ka 30. Kwa nini niende kazi ya mtu nikajisumbue kichwa? Ama wacha nitoe lock nikienda. Unaingia hapo, unakaa mpaka kesho tena. Saa ile itaisha, sufuria unachukua tena. Unauza kiatu yako, nguo yako, unaiuza, unarudi sufuri. Nikaingia kwenye hiyo circle kwa miaka mingi. Miaka, si ati masiku, miaka. Nilikaa kwa hiyo circle, I think miaka yangu kama miaka tuseme, kama sio 20 imepita. Nikicheza kwenye hiyo pattern ya kupata, kukunywa, kupata, kukunywa, kupata, kukunywa, mpaka nikakuwa addict. Siwezi nikashika chupa kama hii. Kutetemeka kama mzee, na ni kijana mdogo. Mdomo ilikuja ikachibuka, sababu pombe ilikuwa imeanza kuchoma. Maanake sasa sisi tunatumia, unajua hakuna mlevi mstaarabu. Asikudanganye mtu. Ni mstaarabu saa ile ako na kakitu. Ikienda kuisha, ndio inaendanga na ustaarabu yake. Wine ya 2,000 ndio unaanzia, laki iko. Inakuja ikishuka, mpaka unasema, "Nipe ya 30." Ile kali, ulewe haraka. Sasa ikawa inaingia ikichoma, mpaka ikakuwa mdomo sasa ni kama niko na homa, lakini sina homa, ni pombe imechoma. Najaribu kumaanisha nini? Niliangalia, nilikaa nikasoma akina baba, ndugu zake, marafiki zao, ile kampani zao, macousins, nikajua sisi ukifika class 8, graduation yako ya pombe inaanzia hapo, una graduate. Class 8? Kwetu hata watoto wanaonja wakiwa tutoto ambayo watu hizi sasa haka kanakunywa nini? Kaikwambia ati, "Nilionja nikasikia inaonja mbaya." Unaonja nini? Unajua kitu unaonja kweli? Anakwambia ina taste mbaya. Kwani unapendanga nini? Na akisha taste hivyo, kesho ana taste tena. Anasema, "Nilikuwa najaribu, nilikuwa nimesikia vizuri. Sasa nika taste tena." Ndio inaenda hivyo. Nilianza kukunywa pombe ilikuwa shilingi 10, nikiwa class 8. Maparasha. Shemeji yangu alisema ukweli. Anajua hiyo wakati. 1999. Nafinya pombe ya, ilikuwa inauzwa na kakaratasi. Naifinya hivi. Naimumunya kama matiti ya ng'ombe. Venye njao inanyonya matiti ya ng'ombe. Naimumunya, na niko kijana darasa la 8. But the moment nilikuja nikajua hiyo kitu ambayo imenifunga, nilichukua ile pombe ambayo naipenda sana, nikaenda kwa mto Rongai, Kandisi. Hiyo mto nimeilala, hiyo mto, hiyo mto ni Mungu aliniokoa. Hiyo mto ilikuwa iko kwenye taarifa, ni kama shetani alikuwa ananitafuta. Shetani alikuwa anatafuta mimi, kwa sababu ni kama tangia nitoke Rongai, sijaisikia tena hiyo mto kwa TV kwamba imefurika ikabeba watu. Lakini nikiwa Rongai, ilikuwa inabeba watu ovyo ovyo. Mto ya Kandisi ni kila mvua lazima ibebe watu. Kweli urongo? Kila mvua. Lakini tangia nitoke niache pombe, sijaisikia tena. Nilikuwa nalewa mpaka nashindwa kupanda hiyo mto. Kuna kamahali unakapanda hivi ndio uende kwangu. Sasa nakunywa town ya Rongai, nakuja nikiwa nimelewa. Nashindwa kupanda kamawe. Nasema wacha nilale hapa, pombe ipungue nipa. Na ndani ya hiyo mto manyoka ziko. Ni njia ya nyoka, ni njia ya mafisi, maanake kwa karibu na park. Ni njia ya masimba, zinapita. Lakini kumbe malaika tu alikuwa anachunga mjinga. Kwa sababu kwa binadamu ni mjinga, lakini kwa ulimwengu wa kiroho ni mtu wa maana. Kakaa hapo kwenye hali ile. Nalala sehemu mbaya. Nilikuwa nashindwa kulipa rent ya 500. Nilikuwa nakaa nyumba ya mabati ya 500. Nashindwa kulipa. Siwezi lipa, nimelewa na niko na kazi. Na kila saa niko kazi. Busy. Mpaka Mpaka siku ile mzee akaniambia, "You are busy for nothing." Kwa sababu wewe, huyo mwenye nyumba aliniambia, "You are busy for nothing." Bwana una throughout, maana asubuhi ndatoka na bagi yangu ya tools. Naenda kazi. Lakini rent ikifika, kufuli lazima iingie. Na kwa sababu ya nini? Kamnyweso. Hakuna kitu mbaya kama kitu ya altar ukiirithi. Ikianza kukupiga ni mbaya sana. Ni mbaya kuliko kitu kingine chochote. Ikanigonga kwa muda, ikanipiga kwa muda, ikanivamia. Nilikuja nikachukua hiyo pombe, nilipata pesa. Nikachukua hiyo pombe, nikavaa gunia. Maanake nilikuwa najua tu kanisa kidogo. Kwetu kuingia kwa kanisa, hata leo hii ukienda kwetu, nikuambie siri, ukienda kwetu nyumbani, kwa sababu nitakuja niwapeleke siku moja, nakuambia, ukiweka nyimbo za kanisa, wanaimba ni kama wao ndo wanaenda kwa Yesu ile kesho. Yesu akishuka saa hiyo ni wao. Lakini ikishakatwa tu muziki hivi, pa, uweke pombe hapo. Mzee tupa tupa. Hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu mbaya. Najaribu kuambia kwa sababu ni kitu mbaya. Sasa kumbe nikakuja kujua babu zetu walikuwa wakileta waganga ili waombee boma ipate ulinzi, ng'ombe zisiibi. Sasa ile madawa, ile dawa ya waganga ilikuwa inatengenezwa kwa kutumia pombe. Inatengenezwa kwa kutumia. Wamasai na Wasamburu, najua ni watu moja. Hizo madawa za aina hiyo kuwatoa ndani ni mbaya sana. Kuna vitu tatu inashika Wamasai, hizo kabila za Maa. Kalake itwa skirt. No iseka skirt. Kamini skirt. Haipiti mbele ya Masai. Skirt haipiti mbele, alale, akose kufuatisha macho. Na anaweza fuatisha macho na afuatisha hata mfuko. Na hiyo inaitwa pombe. Na ni watu wako na neema ya Mungu ajabu. Maana pesa zao inaendanga hivyo na wanapata tu, wanapata tu, hawakosangi. Lakini usherati na pombe, anasa, hiyo haipiti mbele yao. Wako watu hata labda upate yule ameokoka na akaamua kuokoka. Lakini yule hajaokoka, ndugu yangu, hiyo mambo ya wanawake wengi sisi hatunanga shida na, hatuna stress nayo sisi. Sisi tutaoa hata 10 na tunasonga tu. Maisha inaenda. Hatuna shida na hiyo. Kumbe hawa wazee walikuwa wakileta wale waganga, walikuwa wanafanya vitu ngapi? Mungu aliponifunulia, wanatengeneza ile dawa kwa kutumia pombe. Alafu hiyo usiku wanaambiwa lazima wafanye usherati, ndio ile dawa ipate nguvu, ipate nguvu. So mganga atakuja, aletewe mwanamke alale na yeye kwa hiyo boma. Alale na yeye kwa hiyo, alafu atengeneze hiyo dawa kwa kutumia pombe. Nakuambia ile usherati itakuwa kwa hiyo boma. Ile pombe itakuwa kwa hiyo boma. Hujaingia boma haina maharusi. Kuna boma haina maharusi, ni come tu to stay, kuja tukae, hakuna mambo mengi. Hizi zote ni madhabahu. Watu wanainuka kupata pesa inaisha. Sio kusudi lao, sio kupenda kwao. Hapana. Hapana. Kuna kitu. Huwezi kuwa umeshika pesa mzuri, maisha yako inaenda tu vizuri, all of a sudden inakata. Iko kitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Mtu ainuke out of nowhere, out of nowhere, akukon pesa yako. Na hajakon watu wengine wote.
Wewe amenusa uko nayo, amenusa, ama ni mapepo yake imemwonyesha. Bwana Yesu asifiwe. The stone you are hewn from is very important. Uijue. Lazima ujue. Maana sisi wa Afrika sidhani kama kuna familia haijawahi jihusisha na uganga kwa Waafrika. Sidhani. Sidhani. Hakuna familia haijawahi jihusisha na uganga kwa Waafrika. Ni ngumu sana uipate. Ndio maana Waafrika tunapitia hali ngumu. Sisi ndio kiwanja ya wazungu. Wakitaka ule anataka kujaribu bomu yake mpya, anajaribia Afrika. Kuna kaugonjwa anataka kujaribu kuangalia kama ina Afrika. Afrika ndio kiwanja. Alafu ukisikia inasemekana Mother Africa very rich. Iko tajiri sana. Hewa yenu ni safi, kila kitu yenu ni safi. Haitengenezwi kila kitu. Ukitaka mboga yako ya shamba pale imegongwa na jua vizuri, unaingia tu unakatengeneza mzuri, unatandika. Lakini taabu, mama ya taabu ni Afrika. Mama ya shida ni Afrika, sababu tulijihusisha na hizo vitu. Mganga akikuja kwa familia yenu, anakujanga akiwa amechora hizo patterns, maana anapata hiyo hekima kwa ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza ndio inamwambia vile atakavyokufanyisha, utaratibu utakayofuatishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ameitishwa, baba yako akaambiwa leta kuku nyeusi. Hehe. Leta kuku nyeupe wa miezi fulani, lete mbuzi wa aina fulani, lete ng'ombe wa aina fulani. Wewe ujue kwamba saa hiyo nyororo, kila mtu familia yenu nyororo, nyororo, nyororo. Wakati inachinjwa hivyo ndio nyororo inaingia kwa mkono. Vile inachinjwa hivyo ndio kila mtu nyororo inaingia. Na huwezi jua haraka. The patterns zinakujanga kujulikana saa ile imekuhit mpaka umefika kiwanja sa katikati, ndio inakujanga kujitokeza sasa kukuonyesha kwamba hey, umejua ni kina nani? Ni sisi, ni sisi. So inakuwa ni kazi kurejea, inakuwa ni kazi. Mimi nilipiga 21 days ya gunia 21, naamuka saa 9 ya usiku, naizunguka hiyo jiwe, naizunguka hiyo jiwe anti clockwise, kama vile ambavyo huyo mganga alizunguka hiyo boma yetu, yaani walikuwa wanaizunguka wakisema hizo enchantments. Sasa si wanasema, si yeye kina mzee wanafikiria ni ng'ombe inalindwa. Unajua ulinzi wa Wamasai wanaposema ulinzi si ati siibiwe, zikuwe mingi. Yaani kuna watu wako na macho mbaya, akiangalia ng'ombe zako zinakufa ama zinaharibika, inakuwa ni ng'ombe zinadhoofika, hazipati afya. So wanalinda hiyo. They are very spiritual. They know kwamba kuna macho ikiangalia inadhoofisha. Hata zamani tukikuwa wakubwa, kuna mtu alikuwa akiangalia nywele yako tu aone nywele mzuri kama ya huyu Grace. Hii nywele yako ni mzuri, siku mbili nywele inakuwa ngumu kama steel wire. Inakuwa ngumu. Si watu kama hao walikuwa? Mwingine akiangalia mtoto hivi, mtoto mdogo amekuja kumtembelea, akimwangalia hivi anaona tumbo amekula nini, mtoto anazimia. Mtoto anazimia. Si hiyo vitu iko? Si ilikuwa? Inatoka wapi? Uchawi wa Afrika. Tukiwa wadogo tulikuwa tunafichwa. Inaonekana kuna mama fulani anapita, "Chukueni watoto, mama anapita. Chukueni watoto wafiche." Tunaingizwa kwa nyumba huko, mnashangaa na mlikuwa mnacheza. Mnachukuliwa kama radi. Waekeni ndani apite, apite. Na unaona mama anakaa akiangalia kama amepita. Akipita sasa ndo anaambia endeni mkacheze na msiende hiyo upande mahali ameenda. Jua mama hao wanajua kulinda watoto yao. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, mimi ni wako.
Ninakulilia maana najua unanipenda. Ulikufa kwa msalaba ili uvunje maagano yote ambayo iliwekwa, iwe iliwekwa nikiwa najua ama kama sijui, vunja yote. Bwana Yesu asifiwe. Mumechoka? Mumechoka? Kwa hivyo unapoona kitu kimekuja ghafla kwa maisha yako, ghafla bin vu, hiyo ujue iko na kitu kimeshikana na ulimwengu wa kiroho. Kitu inakuja ghafla tu, alafu inakuingiza kwenye shida fulani, hiyo iko na uhusiano wa anga wa ulimwengu wa kiroho. You must know how to connect. Biblia inasema vijana watatu wanne wakachukuliwa kutoka Jerusalem wakaingizwa Babylon kwa Nebukadneza. Nebukadneza akasema, wapeeni chakula inayokuliwa na mfalme. Inayokuliwa na nani? Na mfalme. Watengenezeni hao vijana kwa mwaka mzima. Yao ni kuamuka kama wale wasichana watakana kuolewa, ni kuoga, kuvaa kifalme na kuandaliwa meza. Vijana watatu wanne kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wajanja katika ulimwengu wa kiroho. Wakasema sisi hata kama ni minofu, kwa sisi hapana. Maana ile minofu ikiingia ndani inakufunga macho. Akasema hapana, tunaomba tu, wacha sisi tukule mboga ya kondeni kwa hiyo mwaka. Na wakamwambia ule tu test kwa wiki moja, ule akida, test us with 1 week. Kama wao watakuwa wametushinda sisi, basi tutakula hii chakula. Yule akida hakuwa na shida, kawapatia. Kuja kuangalia kwa wiki, wajamaa wako safi. Baada ya mwaka, mfalme analala, anaota ndoto, anasahau aliota nini. Anaita wale vijana wote walikuwa wanakula ile chakula. Unajua hao vijana wote walitan, ndio hao walikuwa wachawi wa Babylon. Ama hujaijua hivyo? The witches of Babylon ni wale walikuwa na kina Daniel. Ni hao. So ile vyakula walikuwa wanapewa, kuna kitu ilikuwa inafanyiwa. Miungu inaambiwa wafungueni, wakikula wafungueni macho ndio tujue nini kinachotokea, that they may be able to see the future. Sasa hawa waliokula chakula ya mfalme wakageuka kukua wachawi, lakini kina Daniel wakageuka kukua watumishi wa Mungu aliye hai, mpaka wakasema miungu Mungu inakaa ndani ya Daniel, miungu inakaa ndani ya Daniel. Mfalme analala, anasahau ndoto, anaota na anasahau, anasahau kabisa, anaamuka. Na mfalme wa enzi hizo walikuwa wanajua maana ya ndoto. Mfalme wa wakati ile si akina Arap Ruto, anaota anakesha, anasonga na maisha mbele. Alikuwa kitu anaota, anaamuka asubuhi, ana summon ufalme mzima, njooni, jana nimeota kitu fulani na ni lazima tupate tafsiri yake. Wale vijana wakakuja wakapiga tunguli, wakafanya nini nini na nini na nini, hakuna. Wakamwambia mfalme, hii jambo umesema inawezekana, lakini lazima, haijawahi onekana dunia. Mtu ameota ndoto na unataka ufunuliwe na umesahau. Huwa tunatafsiri ndoto ambao umetuambia niliota kiti, lakini ukituambia niliota tu na usemi ni nini, hii haijawahi patikana. Akasema sasa ile kitu iko, nyinyi wote shingo. Daniel hiyo habari ikamfikia, akasema nipelekeni kwa mfalme. Akamwambia mfalme, naomba siku ngapi? 3. Nitakuja. Akaenda akamwambia Mungu, wewe ndio mwenye hekima zo. Malaika alishuka akamwambia, unajua huyo mfalme nilimuotesha 1 2 3. Enda umwambie 1 2. Alipokuja kesho yake akamwambia, Nebukadneza alishtuka, akatoka akainuka kwenye kiti. Alishtuka maana hajaiona kitu kama hiyo. Ilikuja exactly vile alivyofanya nini? Kwa sababu ya nini? Vyakula. Zamani tukiwa watoto wadogo walikuwa wanasema kuna pandemic inataka kukuja Masaini.
Kila boma ama kuna ng'ombe ilikuwa inachinjwa, tunafungwa tumangozi kwa mikono, tumangozi, kwa sababu inasemekana kuna pandemic ambayo inakuja na itaua watoto wa umri fulani. Sasa walikuwa wanachukua ng'ombe na mbuzi ama mbuzi wanachinja, alafu wanakata to pieces ya ngozi, mnafungwa kwa mikono, ama inachukuliwa maushanga za bluu alafu inawekwa kwa ngozi kairizi, mnafungwa kwa kiuno. Hiyo tulikuwa tunawekwa kwenye chains bila kujua. Bila kujua. Mambo haya yote tunayoyapitia ilikuwa ni chains. Sema Bwana Yesu, leo hii nifungue, nitoe kwenye vifungo zote niliyowekwa nikiwa mtoto, ile wakati ambayo sikuwa na uweza wa kujiamulia. Vitu zingine leo Yesu atakufungua kwa sababu hukuwa na uwezo wa kujiamulia. Sasa leo hii Kristo atatufungua. Sema amina. Ni wangapi wanasema Mungu atufungue leo? Nionyeshe kwa ishara ya mkono. Ni wangapi wanasema leo nimechoka, nataka kufunguliwa? Haleluya. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, wote waingiao watapata amani. Lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, kila mtu sijui sasa. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hapo ndo nataka nikupitishe leo. Felix, hiyo lango, sawa? Hiyo ndo nataka nikupitishe. Zeroba. Hiyo ndo nataka nikupitishe uingie kwenye uzima. Uingie uone nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tukae kwenye mafundisho. Lazima ukae kwenye elimu uweze kujua. Wewe umeshaijua kwamba kuna andiko kama hii? Lazima ukae kwenye mafundisho. Na unajua mwingine hujui kutafsiri. Toa sadaka. Lete hapa. Mnatoa 500 itoshe. Sio, sitaomba leo. Umetoa kidogo. Sadaka iko. Matoleo hii, lakini sio yenyewe inakufungua. Kuna matoleo zinakataliwa. Kuna sadaka zinakataliwa. Iko sadaka unatoa inakataliwa. Maana wakati unapofanya maombi yako, hali niliyokuambia, wakati ambapo umeingia kwenye hiyo hali, huwa kila ukiifanya mbingu imeketi kurekod, inaangaliwa. Ukisema kitu ina